Bwana we.
Mm. Chumvi!
Chumvi sasa mwaga maji bwana, umesikia bwana?
Wewe utaniua wewe.
Tulikuwa kwa Maria pale, tulikuwa kwa Maria pale,
Utaniua wewe.
Eh.
kwa Maria pale. Tumemsikia Maria.
Sasa tuko kwa Maria, tumemsikia mwenyewe,
Ndio. Ndio.
na kama nilivyosema awali kwamba baada ya yeye kuachiwa usiku, kuna video zilipostiwa katika peji rasmi ya Amnesty International ya Kenya
Ndio.
zikionyesha watu fulani hivi wakiingia mahala fulani.
Ndio.
Amnesty wakasema watu hawa wanahusishwa na utekaji nyara wa Maria. Sasa yeyote mwenye taarifa kuhusu utambulisho wa watu hawa, tafadhali wasiliana nasi.
Okay. Wametoa picha pale.
Kulikuwa na sura fulani za watu hivi
Wamejaribu kuziweka pale.
wakaziweka pale, kwa sababu bwana, kama mtu mnamtambua yeyote hawa, wasiliana nasi.
Hii itakuwa ni kwenye kurasa zao zipi sasa? Manake nikiangalia kurasa zao za wa X,
Kwenye X, ukurasa wao wa X jana, Amnesty Kenya,
Ah.
Amnesty Kenya X, ndio kuna picha pale.
kuna video mjongeo.
Video mjongeo pale.
Ndio sahihi kabisa.
Aha. Sawa. Wacha tuangalie tuone kama kuna chochote,
Sasa ukipita pale utaona.
kama tunaweza kuwatambua watu hao. Ngoja tuangalie angalie.
Maana na sisi pia alhamdulillah.
Kwa hiyo tukipata muda tutulie pale.
Mkipata muda mpite pale, mtulie, msiangalie zile sura,
Ndio.
kama pengine mmeshazionaona, pengine Kenya huko, pengine wapi.
Chanika.
Ngoja nikitulia na kahawa yangu baadaye nitafanya hivyo.
Tulia taratibu wakati unakula karanga zako. Unajua kuna muda wewe unakulaga karanga pale.
Hapa sasa hivi tukimuuliza Anti Sadaka au Chris Mauki
Ndio.
kwamba je, unadhani Maria Sarungi baada ya tukio lile ndani ya saa hizi chache atakuwa sahihi kuanza kuzungumza yaliyomsibu kisaikolojia,
Mm. Swali zuri sana.
au kila mmoja ana namna yake kumanage?
Eh. Kila sana swali zuri.
Lakini swali zuri hilo.
Ingawa kila mmoja ana njia yake ya kimapokeo kwenye jambo, lakini ni swali zuri.
Kuna baseline ambayo yani ina apply yani.
Je, yes. Huu ni wakati sahihi?
Lazima. Lazima.
Yaani haijalishi unapokea vipi jambo, lakini je, ni wakati sahihi?
Lakini mimi nafikiri pamoja na kutokuwa wakati sahihi ama sahihi kwa hilo swali, ila tuna maswali mengi tuna
Sana kwa sababu kwanza picha inaanza yeye Maria akienda kuongea, wale ambao wanatakiwa waanze kulifanyia kazi wana kauli gani? Wanaweza wakasema ukianza kuongea tu,
umetuharibia.
Mm.
Yani yote inawezekana.
wanaweza wakasema watu wa usalama wakasema ngoja kwanza, ukiongea tu umevuruga,
Tulia.
Ama njoo uongee na sisi kwanza.
njoo sisi tukuongoze.
Kapite hapa, kapite hapa.
Hii usiseme.
Au pia hata unakutana na
Sasa
Na ile video yake hiyo video yake tulomsikia hapo
mwanasaikolojia anakuambia baadhi ya maneno ukiongea
Amekwama.
pembeni, tunaona kama kuna watu fulani hao.
fulani ndio kina nani?
watu fulani kina nani sasa?
Wale wa Amnesty
Wale ni Amnesty.
Hao watu fulani hatujawajua ni kina nani hao.
wakati anaongea pale alipoachiwa, na wala pia amepatikana katika mazingira gani?
Yaani mimi nakwambia.
Yaani kama huyu hapa afu kaongea afu
Katika hiyo video yake wakati alipoachiwa.
Afuka
Manga hatujapata hata habari kama Nondo bana Coco Beach.
yani huyu hapa kapotea, afu huyu
yani ile pap pap.
Kapatikana.
hapa
We,
Yaani ni Yanga type.
kapotea katika mazingira gani? Yaani swala zima liko sawa, alijatulia bado.
hatuelewi. Hatuelewi. Speculations zinakuwa nyingi sasa.
Kwa hiyo sisi tusubiri kile atakachokizungumza.
Kwa hiyo bwana, hii Maria
Ngumu sana.
Mm?
alo
Ngumu sana.
Vipi?
Maria alikuwa anajua Kenya pale anaweza akafanya harakati zake kwa utulivu.
Ni sehemu salama.
Kumbe hawa jamaa bana hawana mipaka hawa.
Kule wewe si ulinitumia ile moja ile kabla mtaa ya Maria haijatokea.
Mm.
Yule analia kilio ya foto, jamaa anasema aisee watamtengaje?
Ile ambayo huko anamrekodi tu.
Anapiga kelele. Akona mbebaje hivyo? Sasa muumiza mguu.
Sasa ndio anaumia pale.
Huko na rekodi. Saidi.
Afa anajificha hivi asimuone.
Akakangari kadogo ataenea.
Kangali.
Nchi ngumu. Si ulikuwa unaona jamaa wanamchukua wa discuss. Wa discuss.
Jinsi unavyotekwa.
Sogeza kwa huku kuna mwanga kidogo. Ikaona hii. Sitaki kutekwa.
Hapo hata zoom.
Najua kikubwa wanaye. Ndio kazumu ikatoa yani fulani hivi. Kuna mtu pale. Akakuletea moto.
Maka unaweza kujifanya kwamba urekodi vizuri uwashe tochi.
Kwa hiyo bwana Chumvi,
Mimi nasubiri sana Maria ongee.
sisi tusubiri Maria atasema nini leo, lakini kwa jinsi ninavyoona hali hii sijui kama ataweza kusema lolote Maria.
Aseme tu kwa kweli.
Anaweza akasema, anaweza wakamwambia bana Maria subiri kidogo.
Aseme lolote mioyo yetu ipone.
Utulie, kuna vitu kivisema tutakuwa visahau hapa sasa hizi.
Mfano kama jana baada ya kutoa ile taarifa umemwona ameshindwa.
Ameshindwa kumalizia pale.
Yes.
Yaani maana yake haiko, yani haiwezi kuwa.
Haiko sawa. Sasa leo akianza kuongea yumkini ikaishia kati kama ilivyoishia kati jana.
Inaweza ikaendelea, tusubiri tu Musa. Lile jambo ni zito.
Yaani ile peke yake imetupa picha kwamba trauma ipo.
Lile jambo ni zito Musa.
Yaani kaemewa.
Kurasa za magazeti.